Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibuni ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha lugha ya Kiarabu ambacho kwamba kinakwenda katika hali ya mtiririko. Na bila kusahau kwamba kipindi kilichopita tulizungumzia dhamiri, lakini tulizitaja dhamiri kama zilivyo. Manake ni dhamiri tunazitaja vipi ukitaka kusema mimi, na hali gani unaweza kusema sisi, na hali gani unaweza kusema yeye au wewe. Manake tulizileta dhamiri 12 katika hali ambayo kwamba yani zimefuatana. Lakini sasa hizi dhamiri zinagawika katika makundi tofauti tofauti. Dhamiri hizi kuna utofauti baina ninaposema mimi, na vile vile kuna utofauti ninaposema wewe, na kuna utofauti ninaposema yeye. Namaanisha nini? Maana yake dhamiri zimegawika katika makundi matatu. Kuna dhamiri ambazo kwamba ninasema mimi, maanake mimi nimekwenda, au mimi, sisi tumekwenda kwa mfano. Lakini kuna dhamiri nyingine na kuzungumzia wewe au unawazungumzia nyinyi. Halafu kuna dhamiri nyingine ninamzungumzia yeye ambaye kwamba hayupo, au unawazungumzia wao ambao kwamba hawapo. Sasa leo tutagusia katika vigawanyo vya dhamiri. Vigawanyo vya dhamiri kama tulivyosema kwamba zinagawanyika dhamiri katika makundi matatu. Na makundi yenyewe, kundi la kwanza ni almutakallim. Ni kundi ambalo kwamba linaitwa almutakallim. Almutakallim maana yake ni mzungumzaji. Maana yake mimi ambaye kwamba nazungumza ndo mutakallim, mzungumzaji mimi. Kwamba kuna dhamiri ya ana, halafu kuna dhamiri ya nahnu. Maana yake hizi ndo dhamiri za wazungumzaji. Ninaposema ana, maana yake najikusudia mimi, nazungumza mimi. Au ninaposema nahnu, sisi, maana yake sisi ndo wazungumzaji. Sisi tumekwenda, maana yake ndo tunakusudia hivyo kwamba tunajizungumzia sisi. Halafu kundi la pili kuna dhamiri zinazoitwa al-mukhatab. Dhamiri al-mukhatab maana yake ni yule mwambiwaji. Hizi dhamiri ziko tano, ambao kwamba ya kwanza ni anta, wewe lakini mwanamme. Anti, wewe lakini mwanamke. Antuma, nyinyi wawili wanaume au wanawake. Antum, nyinyi wengi wanaume. Antunna, nyinyi wengi wanawake. Halafu kuna kundi jingine ambalo kwamba ni alghaib. Alghaib maana yake ni yule asiyekuwepo. Kwa hiyo asiyekuwepo maana yake ni yule ambaye kwamba tunazungumzia aliyekuwa hayupo katika sehemu yetu hii. Kwa mfano tukisema yeye mwanamume hayupo katika hii sehemu ambayo kwamba tunazungumza. Kwa hiyo alghaib maana yake ni asiyekuwepo. Na dhamiri za hili kundi ziko tano vile vile, kwamba kuna huwa, yeye mwanamume, hiya, yeye mwanamke aliyekuwa hayupo, huma, wao wawili wanaume au wanawake ambao kwamba hawapo, hum, wao wengi wanaume ambao kwamba hawapo katika sehemu, wahunna, wao wengi wanawake ambao kwamba hawapo sehemu ambao kwamba tunazungumza. Kwa hiyo hizi dhamiri ni zile zile 12, lakini tumepata makundi mangapi? Makundi matatu ambao kwamba ni mutakallim, mzungumzaji, al-mukhatab, mwambiwaji, na al-ghaib, na asiyekuwepo. Manake hayo ndo makundi ya dhamairi ambayo kwamba yamegawika.